Haya mtazamaji, karibu sana, tuendelee mbele basi katika episodi ya 55. Hatimaye basi wakati tunaendelea, tujikumbushe kidogo nini kilitokea katika ukurasa uliopita. Hakika na wewe umepata kujionea mtazamaji, ya kwamba kijana ametolewa katika chumba kile cha wagonjwa mahututi na sasa amehamishiwa wodini. Basi baada ya kuamka, binti alipata shauku sana.
眼睛。
Akamwambia, hongera sana, sasa haupo kwenye hatari mbaya. Bila shaka lazima utakuwa na njaa. Nimekuandalia kitu cha kula hapa, pana maepo kidogo na matunda kama zabibu.
有葡萄园的葡萄，
Kidogo jamaa akaanza kupata shaka kidogo.
要吃点什么？你手不要乱动。
Kwa nini usile? Jitahidi kula wewe.
好好，我不动。
Jitahidi kula. Basi usijali, sitakugusa. Sitakugusa.
我知道你很讨厌我，
Ninajua kwamba unanihofia kwa sababu mimi ndio nimekusababishia ile ajali.
你这个样子。
Samahani sana.
我在现场捡到个，
Lakini kuna kitu pia nilikiokota katika ile ajali. Hebu ngoja nikupatie.
就这个戒指啊，是你的吗？
Ni hii pete. Je, hii pete ni ya kwako? Hebu itazame. Basi kijana akaitazama ile pete.
看看呢。
Ehe, hebu iangalie. Hii si ni pete yako hii? Dao Ming Si akapiga matunda yale mbali kabisa. Akaanza kusema, niko wapi? Nafanya nini hapa mimi? Niko wapi? Kitu gani kinaendelea? Sasa huyu binti mtazamaji anaitwa Yesa. Akakamatwa kweli kweli. Jamaa akawa ni kama sasa anamkaba. Lakini kumbuka pia katika mkono wake walikuwa wamemwekea ile kanyula. Kwa hiyo basi unaweza kuona damu inatoka kwenye ile kanyula kwa sababu amechomoa chomoa madrip yale. Sasa haelewi nini kinachomsumbua. Kuna hali anaisikia kichwa kama kinauma hivi. Anaanza kujisikia wenge hivi akiwa katika lile vazi la hospitali. Basi yule mshua akatokea akamkuta jamaa huyo akiwa anamkaba mwanae.
我会空手道、柔道、跆
Mzee akasema, hata mimi najua karate, najua judo.
拳，用我的气功啊！
Mwachie mtoto wangu haraka wewe. Baba nyamaza, huyo anajaribu kusema kitu wewe, baba nyamaza. Sasa jamaa akaanza kusema, nipatie mabaluni yangu. Mabaluni yangu yako wapi? Samani, tulia kidogo. Sasa kijana alikuwa ni kama anaongea vitu ambavyo hata huyo binti haelewi kabisa. Mzee alikimbia kuita madaktari. Basi walimkamata mgonjwa yule haraka haraka. Wazungu wale walimpeleka haraka sana ili kusudi wampumzishe tena. Hali aliyokuwa nayo kijana ilikuwa kidogo inatia shaka. Sasa anajiuliza yeye mwenyewe, anasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Kutokana na hali hii aliyokuwa nayo, basi ilibidi wampatie tena haraka sana huduma ya kwanza. Unaweza kuona kijana ameamka, lakini hali yake bado ni ya sintofahamu.
没，
Baba, unaona jinsi ambavyo nimeingia kwenye matatizo?
是说
Anamwambia ndio, lakini usijali mwanangu.
脑神经，所以失去所有记忆。
Yani alikuwa anatirizika chirizika damu jamani. Sasa kwa hiyo baba, tufanyeje sasa?
没什么大不，他又没变傻，又
Sio issue sana. Unajua, yani si kusema eti kwamba yuko kwenye hali mbaya kihivyo.
他只不过是把
Halafu na wewe una bahati sana.
大不了把记忆，
Na tena kama amepoteza kumbukumbu ndo vizuri.
对哦，
Hiyo sasa hatajua tena nani amemsababishia hayo mambo.
可是
Lakini ingekuwa vizuri baba, tutafute hata familia yake tumsaidie.
没问题，交给
Kuhusiana na hilo wewe niachie mimi. Mimi nitaweka mchunguzi maalum.
重大的刑案，如果没有我的话，到今天都破不了。
Unajua watu wengi hapa katika nchi yetu hapa wanaishilia vibaya katika kesi kama hizi.
我就
Sasa huyu mzee ni kama anafurahia zaidi kwamba mwanae atakuwa salama zaidi ikiwa basi Dao Ming Si atakuwa hakumbuki kitu
怎么开
就从搞清楚他是哪。
chochote. Sasa hebu kwanza tuchunguze yule Mchina ametokea wapi. Kwa hiyo hii familia ikaanza kufanya uchunguzi wake binafsi. Haya, leo nimepokea ujumbe kwa mtu mmoja kutokea kule Marekani, anasema hi DJ, my name is Summer. Anasema summer like now, maana yake kule kwao joto kule.
高180，75，
Anasema I am from America but see this movie is very cold. I can say thank you DJ for a
多 少人就
始？我们也都
look. Name of the end. Sasa hicho ndo Kiingereza nasoma hapo na wewe utaiona comment yake pia. Anasema I can like and comment. Anasema I need very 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 fast. It's still careful for me about speaking English and Swahili. Thank you. Huyo anaitwa Sama. Anaitwa Sama. Naona kwenye YouTube yake username inajulikana, imeandikwa pale Samuel Makaya.
Haya, huyu anatuandikia kwa Kiingereza kutokea kule Marekani na ametema ung'enge kwelikweli. Sasa wale wataalamu wa Kiingereza mtaniambia ameteleza ama amepita umo umo. Maana Kiingereza hicho pengine basi kinaweza kuwa kimekuamsha usingizini. Haya, huyu anaitwa Abi Anton anasema jamani, mambo ya moto kweli kweli. Mimi naitwa Mwajuma. Okay, username yako ni Abi Anthony, lakini wewe unaitwa Mwajuma na unasema unatokea Moshi. Haya, sawa sawa, nimekupata. Huyu anasema kwa majina anaitwa Nimpojiji Eric, ninaitazama nikiwa Burundi, Bujumbura. DJ Michael Lukindo na kukubali sana.
没有阿斯的出现记录。
Sasa
我在查
hakuna rekodi ya huyu jamaa kutoka nje ya nchi. Huyu sasa alikuwa anazungumza ni Semeni, yuko na Mizuo.
西班牙的台湾办事。
Bado tunatumia taasisi za huku kujaribu kujua aliko. Hatujapata taarifa yoyote kuhusiana na yeye. Haya, Lei alikuwa zake leo ametulia tu, bibie Jing akawa amemfuata. Anasema anaitwa Adeline, anapatikana Saudi Arabia. Asante sana, umefurahi sana eh?
我去看一下三餐。
Haya, sasa unaweza kuona binti anajaribu kumfuata kijana, lakini kijana hana stimu naye kabisa. Unaweza kuona jinsi ambavyo binti naye hajui cha kufanya, amebaki na sintofahamu. DJ, napenda sana movie zako. Naendelea kufuatilia. Hajasema jina lake. Okay, anasema usichelewe kutoa vipande.
有人出国
Season 2 haipo. Mbona ndio hii sasa?
久。
Wewe hujaiona? Mbona kila kipande kinaandikwa mwisho pale kabisa, season 2 episode ya namba fulani, season 2 episode ya namba fulani. Kwa mfano hii ni season 2, itakuwa ni episode ya ngapi? Ya 55 bila shaka eh. Haya, basi ndio hivyo mtazamaji, unaweza kuona eti 55. Okay, bila shaka nitaweka sawa mtazamaji. Sasa angalia Lei jinsi ambavyo alikuwa anajisikia uchungu kila anapotazama binti wakati alipokuwa anaiangalia ile picha. Lei alikuwa anamtazama binti na aligundua kwamba basi binti anasikia uchungu mwingi sana. Unaweza kuona basi binti anaona kabisa ni kama vile basi kuna kitu kimempata mpenzi wake, alafu yeye hana namna ya kumsaidia, hajui afanye nini. Hiyo ni hali ambayo ilimpa unyonge mwingi sana. Basi tunarejea tena wodini kwa mara nyingine tena. Tunampata kijana baada ya ile mbiringe mbiringe, sasa ameamka tena. Je, atakuwa na kumbukumbu zake ama ndio imetoka hiyo? Maana yake sasa kama amesahau kila kitu, atamkumbuka kweli mpenzi wake ambaye wamefight penzi lao muda wote huo? Hebu tumuombee ndugu yetu hapa isije kuwa ndo amesahau kila kitu. Maana yake ajali zingine bwana, mtu unaambiwa hakumbuki kitu chochote, hata jina lake mwenyewe halijui tena. Lakini je, vipi kwa upande wa Dao Mingshi? Dao Mingshi alipogeuka aliona pete kando yake. Hii ni pete ambaye basi alinunua kwa ajili ya kumvalisha mpenzi wake. Sasa polisi barabarani walianza kuchunguza chanzo cha ile ajali pale njiani, lakini wakati huo waliowezesha jambo hili kufanikiwa alikuwa ni Mizuo pamoja na Semeni.
巴塞
Wanapambana kweli kumpata jamaa.
东方男子，人现在在帕塔里医院。
Waliambiwa na askari kwamba basi pana mgonjwa ambaye alipata ajali katika hii gari na amelazwa katika hospitali kuu ya mkoa. Kwa hiyo wakawa sasa wanaelekea huko katika hiyo hospitali. Huyu binti anaitwa Yesa, yeye ndo aliyesababisha naweza kusema basi labda ile ajali ilitokana kutokana na kwamba gari yake iligongana na gari ya Dao Mingshi. Anaingia katika chumba namba 232. Alipofika pale anakuta mashuka yanatandikwa.
¿Dónde estás?
Akasema vipi yule mgonjwa yupo wapi?
Dar el alta.
Akasema mimi sijui. Ah, imekuwaje tena? Basi binti alichomoka haraka haraka. Hawa washikaji nao ndo wamefika kwenye ile hospitali. Iko timu nzima pale, yuko Jin. Sasa wanapishana na yule binti aliyesababisha ile ajali, anaitwa Yesa. Binti anatoka akikimbia na wale nao wanaingia wakikimbia. Sasa wanaulizwa vipi wewe mgonjwa, wanasema sisi hatujamuona. Sasa wakati walipoulizwa pia zile taarifa, daktari jinsi anavyoelezea akasema hajawahi kumuona mtu kama huyo.
那个病患是不是？
Wakaonesha picha, bado akaambiwa Hawajamuona mtu kama huyo. Jing alisisitiza, hapana, sijaona mtu kama huyo. Una uhakika sio huyu kweli? Una uhakika sio huyu? Shankai alisisitiza sana.
他现在发型已经
Ana nywele kama hizi? Hapana, sijamuona. We Shankai, usimpigie kelele huyo daktari. Atakuwa ni yeye, si ni yeye, utakuwa umemwona eh? Lei akaja kumtuliza binti. Anamwambia sasa, kama sio yeye, kwa nini unamfosi? Wala usiongelee tena, kama hajamuona basi.
对。
Hapana, siwezi kutulia mpaka nimpate. Kwanza Dao Mingshi ni tofauti sana na wewe. Anajua kujali, anajua kumpenda mtu. Sasa binti ameshachanganyikiwa, ana pressure nyingi sana. Unaweza kuona Lei hakupenda ule ujumbe ambao Shankai aliutoa. Mtu anayemtuliza sasa ni demu wake. Demu wake anaitwa Jing. Demu wake baada ya kujua kwamba alimuumiza huyo mshikaji kwa kiasi kikubwa sana, sasa anajaribu kujipendekeza pendekeza ajiweke tena. Haya, mtazamaji, tunaendelea, chuma kinazidi kunoga. Mimi sinaga kazi mbovu, ukiona nimekuletea kitu jua nishasoma mchezo, nimeangalia episodi za kutosha mbele, nishaona mvua ikoje. Haya, unasema hujamuona huyu? Sasa tumerejeshwa pale kidogo. Hujamuona kabisa huyu? Unasema hujamuona huyu? Wewe sikashakwambia hujamuona? Inatosha.
阿石并没有开车，
Kama Dao Mingshi sio yeye hakuja huku, kwa nini unamlazimisha kwamba ndio yeye?
这个 笑话。
Ha? Au mpaka avae miwani? Siwezi kutulia. Kwanza Dao Mingshi ni tofauti sana na wewe. Kwa nini unamuita hivyo eh? Kwa nini unamuita hivyo? Wewe hujui kujali kama Dao Mingshi. Dao Mingshi anajua kupenda. Nini? Basi unaambiwa binti Shankai akamsifia sana Dao Mingshi. Sasa hivi anampenda. Sasa pale unaambiwa kijana akabaki pale kichwa chini. Oya, vipi? Akaondoka zake, hataki kabisa kuongea na Jing. Demu wake huyo alimwachaga kipindi kile akiwa Taiwan, akasepa zake tena mbele ya wazazi, familia na kila kitu, akaaga pale, akasema yeye anaenda zake Ufaransa, anataka aendeleze ndoto zake na mambo kama hayo. Akamwacha kijana, lakini kijana akamfuata huko huko. Alipomfuata huko, binti akawa na mapozi mengi sana, ikabidi kijana arudi zake Taiwan. Sasa angalia Dao Mingshi jinsi alivyo mtu hatari hatari. Yaani mchizi baada ya kuamka kavaa shati vizuri akachomoka. Sasa sijui anatafuta njia ya kurudi, hajui ni wapi. Unaweza kuona manake haongei, kwa hiyo sisi hatujui kama ni kwamba amepoteza kumbukumbu, anazurura zurura tu ajue anakoenda au anajua anakoelekea. Kichwa kikaanza tena kumuuma. Anapata maumivu makali sana kichwani. Sasa yuko pale anakuwa anajisikia kama kuchanganyikiwa. Yaani sehemu aliko hajui ni wapi aelekee. Yaani haijulikani sasa kama anajua mahali aliko ama vipi. Huyu binti anaitwa Yesa akaanza kupambana kwelikweli kumtafuta kijana huko barabarani, ikiwa labda pengine atakuwa labda pengine basi anazurura zurura tu huko njiani. Binti yuko busy ana drive ile gari, yuko speed kwelikweli. Basi binti wa watu maskini ana hofu kweli. Moja ya kitu ambacho nimempendea huyu Yesa, licha ya kwamba baba yake alimwambia bana achana na huyo kijana, kama tena amepoteza kumbukumbu ndo vizuri, akaongea vitu vingi sana. Binti hajataka kabisa kuacha. Yani bado yuko busy, anataka kuhakikisha kwamba atahakikisha anamfuatilia huyo jamaa mpaka afanikiwe kabisa, kuona kwamba jamaa amerudi katika hali yake ya kawaida. Sasa angalia, anajaribu kupita pita katika mitaa mitaa fulani fulani. Binti anajua katika mitaa ambayo watu huwa wanapita wengi sana, kwa wingi sana. Kwa hiyo binti naye anapambana kuhakikisha anakunja kunja kona huku na kule, pita pita kwenye mikusanyiko ya watu, basi tu katika kuhakikisha kwamba vyovyote vile lazima ampate huyu jamaa. Kuna wakati akapita mahali fulani hakufanikiwa, akaingia tena kwenye gari, anaendelea kupiga gari mafuta ili mradi tu ahakikishe kwamba atamsaka kijana kila kona. Alikatiza mitaa, katiza kila kona, pambana kwelikweli ili kusudi ampate Dao Mingshi. Mtazamaji, hakikisha unaandika komenti yako. Leo nataka iwe ni mvua, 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 mvua ya video nyingi sana. Kwa hiyo basi mimi basi ili uweze kuichaji sauti yangu, uweze kuichaji nguvu yangu, iweze kujiboost vizuri, sio kwa kunipa pesa, isipokuwa basi mtazamaji ni wewe tu kuzimwaga comment za kutosha. Una comment, una like, una share.
多一点啊，否则阿叔回来的时候，你真的别
Haya basi, ilifika mida ya kula. Wao wanakula lakini ndugu yao hata kula hajala. Anazurura huko na hayuko salama.
吃一点嘛，
Sasa wakaambiana, jamani, tule chakula tupate nguvu.
才有力 打死啊。
Binti naye hali tangu alipojua kwamba basi kuna shida imetokea na Dao Mingshi yuko salama, akawa sasa amesusia kula, lakini hatimaye ameamua sasa aanze kula. Piga msosi kwelikweli, sema hii chakula kitamu sana hiki, piga chakula kwelikweli, ni analia.
Lia lia, piga chakula. Baada ya kupiga vijiko kadhaa akachomoka.
对不起，都是我不对，我不该借故对磊发脾气，我不该来西班牙，我不该喜欢那个戒指，对不起，对不起。
Binti alianza kufanya maombi mbele za Mola wake akijaribu kumwomba Mungu asaidie basi Dao Ming Shi apatikane tena. Lakini vile vile pia vijana wale wanajua jinsi huyu binti anavyompenda Dao Ming Shi. Unajua wakati mwingine mtazamaji, unaweza ukajisikia hatia pale ambapo jambo linatokea ukajihisi kana kwamba kama vile wewe labda ndio umesababisha hayo mambo, yani unakuwa unajisikia hatia fulani hivi. Sasa hii kidogo basi imemfanya binti kujisikia vibaya sana. Anaona kama yeye ndio chanzo cha kila kitu kutokea. Wenyewe walikuwa zao vacation huko, wanafurahia, wana celebrate. Hakutegemea kabisa hayo yote kujitokeza, na unaweza kuona hali jinsi ilivyo. Ni kwamba basi kijana naye yuko zake huko amezurura mpaka imefika usiku, haijulikani alipo. Ingekuwa ni katika hospitali zetu huko Afrika, na imani taarifa zingekuwa zishafika kwenye vyombo vya dola ya kwamba basi hiyo hospitali mgonjwa wetu alikuwa hapa, lakini ghafla tu amepotea. Umeona sasa mtazamaji mambo hayo. Basi ndio hivyo. Huku kijana akiwa anazurura peke yake, binti Yesa anazurura kule kwa ajili ya kuangalia kama ataweza kumuona. Basi inaonekana ni kama vile aliona ishara njema. Imagine binti naye alikuwa busy tangu asubuhi akiwa anamsaka. Hangaika kwelikweli kumsaka. Haya, kijana anatembea yuko busy hajui chochote. Lakini inaonekana pana mtu anamfuata nyuma nyuma. Ni nani huyu? Unaweza kuona basi hali ndiyo hiyo.
你走了一
Vipi handsome, hujachoka tu? Siku nzima unatembea tu namna hii? Binti alianza kuzungumza kwa maneno taratibu.
累了吧？
Hakutaka kumfokea. Natumai sasa utakuwa umechoka na pengine una njaa. Sasa imagine jamaa anatembea tu mwenyewe. Binti akaanza kutumia akili sana kuzungumza naye. Anasema mimi ni rafiki yako tu, sijaja kwa ajili ya kukudhuru. Na sitafanya chochote kile ambacho basi ni kibaya kwako.
吃掉。
Anajaribu kuzungumza naye.
喂，
Umeona bana? Sasa unaweza kuona anasema basi tuzungumze kidogo, baada ya kuongea mimi na wewe naweza nikaondoka. Usikae na njaa namna hiyo. Kuzunguka barabarani peke yako namna hii si salama. Unaweza kuona kabisa binti alijitahidi kuzungumza, lakini kijana hasemi chochote. Yeye ni kutembea tu. Sasa ni kama anaenda tu, hajui anakoenda. Siku nzima anazurura tu, hajui anakoelekea. Na anavyotembea hivyo ndio tangu asubuhi hivyo hivyo anatembea hivyo hivyo. Yaani hana mwendo wa kasi wala wa polepole sana. Taratibu tu yeye anatembea tu, hajui hata anaelekea wapi. Basi ndio hivyo mtazamaji, unaweza kuona mambo yanakuwa namna hiyo. Binti alisema hatamwacha ili kusudi basi sasa aliona ni bora aendelee kumfuatilia, ahakikishe kwamba hayuko mbali naye hadi pale ambapo basi ataweza kujua hatima yake inakuwa namna gani. Hakutaka tena kumwacha peke yake. Lakini basi kijana alipita mahali fulani akapata kuna kahoteli mahali fulani. Pale katika kale kahoteli kulikuwa kuna sanamu moja pale nje inakuwa kama imeshika mikate hivi. Kijana alisimama pale kwa sekunde chache kisha akaenda mbele. Sasa binti alipata wazo, akaamini kwamba huyu kijana pengine atakuwa anataka kula mkate. Haya basi ni kama ametabasamu hivi baada ya kupata hilo wazo.
喂，肚子饿了吧？拿去啊，好好吃哦。
会再吃。喂，
Kama ambavyo unaweza kushuhudia, basi alijaribu kusema na kijana, lakini inaonekana kijana alikuwa hasemi chochote. Hii ndio hali ambayo amekuwa akiipitia wakati wote. Basi wakaenda mbali sana, wakafika mahali fulani.
来啊，
Basi akamwambia sawa, njoo ingia tu, usiogope. Wameingia katika mjengo mahali fulani. Yeye binti anamfuatilia tu, hajui kijana anakoelekea, lakini yeye anamfuatilia tu.
你怎么现在才回来？
Sasa baba yake akaja, wewe ulikuwa wapi usiku kucha?
对不起，对不
Ah, samahani, samahani. Akamwambia nilikuwa na huyu, nimemtafuta sana yani.
OK。
起，随便看，随便看。
Haya, ingia uangalie, ingia uangalie.
我刚怎么没有听到车子的声音呢？
Sasa mbona kama vile tunasema naye asemi chochote?
那我的车
Kwa hiyo ametembea na miguu?
哎呀，他现在非常没有，
Yani ametembea na miguu, inaonekana haamini kama yuko salama.
真的变了，以前
Lakini hii ni hatari sana, huyu mtu anaweza akakufanyia chochote eti.
没关系啦。
哦，
Sasa binti ana experience kitu cha tofauti sana. Anamwambia baba, wala usiwe na shaka yoyote, wewe twende mbele kwa mbele. Anamwambia wewe twende mbele kwa mbele.
你喜欢这间呢？
Unapenda hiki chumba eh? Lakini hiki si ni chumba chako. Haya, huku na huku basi mtazamaji.
这房间有很多窗户。
Haya, karibu sana, ingia tu hapa. Hiki chumba kina madirisha mengi tu. Haya, huku na huku basi mtazamaji.
喂，
Unaweza kuona hapo wakaanza kuulizana, huyu ni mgeni wa aina gani?
吧，明天。
Haya, binti akasema haya, ulale salama eh. Asubuhi tutakuletea breakfast nzuri.
Buenos días。
Haya, usiku mwema, tutaonana asubuhi. Kwa sasa unaenda wapi wewe? Haya, basi hii inaonyesha wazi kwamba binti kumbe basi alihakikisha huyu jamaa anaenda katika sehemu ambayo ina sehemu za wageni kulala, na alitaka kuhakikisha kwamba basi jamaa yuko salama ili aweze kuwa na uhakika kwamba lolote linaloweza kutokea basi wana uhakika kwamba hakuna kinachoharibika. Umeona mambo hayo? Basi ndio hivyo mtazamaji. Upande huu basi kuna shughuli mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Hapa kuna limwa kahawa. Kahawa zinalimwa hapo na binti inaonekana yeye na baba yake wanafanya biashara hiyo ya kulima kahawa.
的话他自己会吃。
Sasa huyu jamaa hajala chochote, inaonekana ana njaa sana. Huyu atashindaje na njaa hivi akae bila kula kitu chochote? Yaani kijana tangu jana usiku alisimama pale dirishani tu hivyo hivyo, anaangalia tu kule nje. Binti anampungia, lakini jamaa hakutaka kupungiwa mkono. Akageuka zake akasepa zake.
哦，你看。
Basi huku na huku naambiwa mzee sasa huyo haelewi, ni kama kuna wakati mwingine hii hali inamchanganya kabisa. Haelewi kwa nini kijana anashindwa kuitikia wito anapopungiwa mkono au kusalimiwa, anakuwa tofauti kabisa. Basi ndio hivyo mtazamaji, tumemaliza episode hii. Tukutane katika muendelezo episode inayofuata. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Kama ambavyo umeweza kuona kijana kumbukumbu zimeondoka kabisa, na sasa tangu basi atoke hospitali amekata kauli, si kufa no, amekata kauli, maana yake haongei. Sasa kama haongei, tutajuaje anawaza nini, anataka kitu gani, ni nini kinachoendelea kwenye maisha yake, au ni nini ambacho kimempata? Basi yani kuna mambo mengi ambayo mimi na wewe bado hatuna majibu yake. Tumebaki tu tunajiuliza maswali ambayo hatuna majibu ya moja kwa moja kwa haraka haraka. Hii basi inatufanya wote tubaki na maswali mengi kwamba nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Dao Ming Si na ni nini ambacho kinaweza kutokea. Usikose katika episode ya 56 ili kuweza kujua hatma ya ndugu yetu, hatma ya rafiki yetu, hatma ya Dao Ming Si itakuwaje. Na sasa rafiki zake wanamtafuta, mpenzi wake hali yake ni tafrani kabisa, hajui mpenzi wake nini ambacho kimempata, na yote sasa ameanza kujilaumu yeye, anaona kama yeye ndo aliyesababisha. Chuma kinaitwa My Desire. Mimi naitwa Michael Lukindo. Hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare.